Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Moja kati ya video ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamwonyesha yeye akiwa na Zari the Boss Lady. Video hiyo ni kama unavyoendelea kuitazama hapo, lakini moja ya caption ambayo ameiandika Diamond Platnumz baada ya kuposti video hiyo ni video ambayo mashabiki mbalimbali wameendelea kumclash Diamond Platnumz kwa hiki ambacho amekifanya, kwa hiki ambacho amekiandika. Ikumbukwe huyu alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na alibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz anadai ya kwamba Zari the Boss Lady ni dada yake. Hebu tunukuu alichokiandika Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuja akasema kwamba sister and I, dada na mimi, yani ni kama mimi na dada yangu, dada na mimi. Diamond Platnumz amelithibitishia na anaendelea kuthibitishia umma kwamba Zari the Boss Lady na yeye sasa ni dada na kaka na wala hawako kwenye mahusiano yoyote. Diamond Platnumz ni kama vile amekubali sasa kwamba Zari the Boss Lady atabaki kuwa dada yangu baada ya kuachana na Zari the Boss Lady kuolewa na Shakibu. Sasa ni jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekiandika. Lakini Zari the Boss Lady mwenyewe hapa naona kwenye komenti naye pia ameweza kuandika maoni yake kuhusiana na issue hii. Tuanze na Juma Lokole. Juma Lokole alikuja akasema kwamba kumekucha, wambea tusikanyagane kwenye komenti please. Nafasi J kubwa. Wambea naomba tusikanyagane kwenye komenti please. Wambea J kubwa, nafasi afuzeni J kubwa. Zari the Boss Lady yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba I'm dead. Nakufa jamani. Nafikiri atakufa kwa hiki ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya. Diamond Platnumz ameamua kukiandika. Namuona hapa Baba Levo akaja akaandika maoni yake akaweka emoji tu za kucheka. Lakini Diamond Platnumz family akaja akasema Simba x Zari, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa namuona ni Aunty Ezekiel akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe kaka. Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe kaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapambana ila kashindwa Dr. Mwaka. Lakini Aunty Ezekiel hapa tena namuona Martin Kadinda akaja akasema kwamba da, akaweka emoji za kucheka. We jamaa dada kakuangalia vizuri sana. Huyu hapa akaja akaweka emoji kalatu kalatu kwetu, alo, akaweka emoji za kunyosha kidunda online. Oh, mwanangu kishenzi huyu. Alikuja akaweka emoji za makopa kopa tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulioangalia mara 100 gonga like hapa, mimi na like hapa, lakini hapa itakuwa Zuchu ndo kashuti hii, alafu yule Kajunju wa Zari ndo kaedit. Oh, naambiwa hapa Zuchu ndo atakuwa ameshuti hii video, lakini Kajunju ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady unaambiwa ndo atakuwa ameedit. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba my sister, my sister, lakini wenye Afrika yao wameamua kuichangamsha tena. Wenye Afrika yao wameamua kuichangamsha tena, zingatia sana sister. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaliwa kiakili wewe, eti sister. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa ndo nimegundua kwa nini Diamond Platnumz huwa anamuita Zuchu dada. Hapa ndo nimegundua kwa nini Diamond Platnumz huwa anamuita Zuchu dada. Vijana tafuteni hela tu, ndo cha kuwaza. Kuwa na hela ndo kila kitu. Watoto wazuri wote tumeumbiwa sisi. Dada na mpenzi au dada na ex, tofauti ni ndogo sana. Hii dunia inakuelekea Wapenzi wetu tutawaita dada kwa sababu ya pesa. Lakini huyu hapa kamtagi official Baba Levo, tamka neno hapa jamani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mji umechangamka tayari. Kwa hiki tu ambacho amekifanya Diamond Platnumz, basi mji umechangamka. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.